Naarifiwa eneo la Mathioya kuna mnyama wa ajabu.
Naam, kuna mnyama wa ajabu ambaye sasa hivi amewafanya wafugaji hawapati usingizi kule, maanake anavamia mifugo, anawapa hasara. Lakini je, mnyama huyu ni mnyama gani? Ananikumbusha kuna kitabu kimeandikwa mnyama wa hatari. Lakini mnyama gani? Labda tuweze kumpa nafasi Victor Kinuthia atuambie, jamaa wakipiga mahesabu wanakisia huyu mnyama ni mnyama gani?
Naam, shukran na kupata vizuri, na kama ulivyosema, sisi tuko katika kijiji cha Ruiru.
Huyu anafanana na Miki.
Hapa ni eneo bunge la Mathioya, na wenyeji hapa wanakadiria hasara kubwa baada ya kondoo zao kuvamiwa na mnyao ambao watatuelezea ni mnyama upi. Mpiga picha wetu Dennis Kabiru kama anaweza kuonyesha baadhi ya kondoo ambao wameweza kuvamiwa. Hawa ni wanne, lakini kuna wengine pale katika zizi ambao wamevamiwa pia, lakini hawaja kufa. Naomba waweke chini ndio tuweze kuzungumza na wenyeji hapa watueleze. Karibia hapa. Anza kwa majina yako na utuelezee nini mnafikiria ni mnyama upi ambao umevamia kondoo wenu.
Sisi tunafikiria, kwa majina yangu ni Peris Jerry, huku ni kwangu.
Anza kwa majina yako.
Hii mnyama hii sisi hatujui ni mnyama gani ulikuwa umekuja jana usiku ukahamia kondoo zetu, lakini tunafikiria kama ni chui na sisi hatujui mahali inakaa. Sisi tunauliza wenye wa KWS wakabiliane na hiyo mnyama juu wanatuletea hasara, kwa sababu hii kondoo tulikuwa tumeweka juu ya tukiuza tunapata pesa tunasomesa watoto wetu.
KWS. Na labda ni kondoo wa pesa ngapi hawa wote wamevamiwa?
Ni kama 30,000.
Na pia kuna mwenyeji mwingine karibia hapa kaka, tuelezee pia wewe, tunafahamu kwamba mnyama ameweza kutembea kwako, ni wanyama wangapi walivamiwa? Anza kwa majina yako.
Kwa majina yangu mimi naitwa Humphrey Mwangi Muyuri. Mimi ni mkaaji wa hiki kijiji cha Ruiru, na huyo mnyama alikuja kwangu mara ya kwanza akavamia boma ya mbuzi akakula kondoo tatu ikakufa na tatu ikawachwa na majeraha.
Ombi lenu kama wakazi.
Ombi letu kama wakaaji wa hii area tunaweza kuomba KWS waje watutafutie huyo mnyama ndio watoto wakuwe na
Amani.
amani na wakaaji wakuwe na amani, kwa sababu hata kwa mto kuwatuma ni shida.
Asanti. Na ningependa pia songa hapo ndio tuzungumze na mzee wa kijiji. Labda kijiji hiki ni kondoo wangapi wamevamiwa?
Hapa majina yangu ni Godfrey Muhea.
Anza kwa majina yako.
Mimi ndio mwenye kijiji hii, mzao wa kijiji hii ya Ruiru. Na hapa niko na tabu sana, maana hata kulala siwezi lala. Nikusumbuliwa ni watu, makodo zao zimekuliwa, na hapa ni kama mambuzi 50 imekuliwa, na inakuliwa kwa mwezi kwa mwezi. Sasa mimi nasidwa sana, hata mimi mfire nasumbuliwa ni wenye kukaa hapa. Nauliza hawa watu wa KWS wanaweza kukuja na matege hiyo mnyama, maana hii tunakaa mahali iko na msitu mkubwa sana, na hapa Ruiru tena hatuna stima, hata usiku huwezi toka uangalie mnyama ni gani na kula mbuzi zako. Hata stima wala wako nazo ilikatiwa juzi. Sasa tukashindwa, sisi tuko Kenya pande gani? Kwa vile tunasumbuliwa hapa, hata maji hatuna, na tuko hapa karibu na mto miwili.
Asanti. Na mwisho tuzungumze na mama. Wamama wanasema kwamba hata mchana hamwendi katika mashamba yenu na pia mnaogopa watoto wenu kwenda shule asubuhi. Anza kwa majina yako tuelezee zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Mary Wangari. Sisi tunasikia vibaya sana juu watoto wetu wanaenda hapa shule ya Ruiru, lakini tu hiyo mambo tulisikia hiyo kitu inikula buzi, tulisikia vibaya sana juu hata watoto wetu si watakuriwa. Sasa tunasema kwa nini hao wa KWS watusaidie, watuambie venye tutafanya. Wakuje watege hiyo kitu ndio ituondokee na tukue na furaha.
Mnaenda mashamba mchana wamama?
Hapana, hatuwezi toka hata kutoka kwa choo ni shida juu hatuna stima, zilikatwa. Sasa tunajua tukitoka sisi tutakuliwa na hiyo kitu.
Okay. Umeweza kusikia kilio cha wenyeji hapa Ruiru na ombi lao ni kwa maafisa wa wanyamapori waweze kuja hapa ili waweze kuida mnyama huyu ambaye anashukiwa kuwa chui. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Ruiru, Mathioya, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.